Itakuwa nafasi yetu sisi mawinga wanapokuwa na mpira wana uwezo wa kupandisha mashambulizi na walinzi wa katikati wakaweza kumaki eneo la pembeni, lakini pia eneo lao la katikati na kuweza kupunguza matatizo katika mchezo wetu au katika kikosi chetu cha Simba. Lakini pia amezungumzia swala zima la kuwatumia viungo watatu hapa nikimzungumzia Hayasini, Mzamiru Kanute pamoja na Pape Ousmane Sakho atakuwa akipanda juu anacheza nyuma ya Clatous Chota Chama. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba kuwatumia hawa midfielders au strikers watatu katika dimba la Benjamin Mkapa itakuwa inampa nafasi kwamba wakiwa na mpira wanakuwa na uwezo wa kuongeza idadi ya washambuliaji katika safu ya washambuliaji, lakini pia wanavyokuwa wamepoteza mpira anaongeza idadi ya wazuiaji katika dimba la katikati ya dimba kusudi waweze kupunguza yale mashambulizi ambayo yanaweza kuwafikia mabeki wa mwisho na pengine kusababisha goli. Kwa hiyo itakuwa ni backline ya watu ambao tunaamini wataenda kufanya vizuri, lakini pia ukiwa unaangalia safu ya mwisho ya ushambuliaji utamkuta Clatous, utamkuta Saido.